Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah alihi wa sahbihi wa man walah. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kwa rehema zake bado katuacha katika haya masiku bora, masiku ambayo tunatakiwa tufanye mema mengi sana ndani yake, na analipwa maradufu. Kwa hiyo kwa kufika hii jioni ya leo tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, na kwa yale madogo tuliyoyafanya ayapokee, ayalee, ayakuze, ili siku ya kulipwa tulipwe kama mlima wa Kilimanjaro. Tunaendelea na darasa yetu ya fiqh. Jana tulimalizia hukumu ya mtu aliyeshindwa kusimama katika swala ya faradhi, lakini shekhe akazungumza juu ya swala ya sunna kwamba mtu anaweza kuswali swala ya sunna hata kama anaweza kusimama, anaweza akaswali amekaa au akaswali amelalia ubavu. Leo tuko swalatu jamaa, swala ya jamaa. Salatu jamaati manake swala ya jamaa. Si ma hukumu salati jamaa, ni ipi hukumu ya swala ya jamaa? Tunazungumzia faradhi hapa. Jim anasema jawabu, fardhun kifayatin ala rijali almuqimina wa aqalluha imamun wa ma'mumun. Sheikh anasema jawabu, swala ya jamaa fardhun kifaya, anasema ni faradhi ya kutoshelezana, kama alivyosema kwenye jeneza ni faradhun kifaya, na swala ya jamaa ni faradhun kifaya, lakini ala rijali ni faradhun kifaya kwa wanamume, sio wanawake, kwa wanamume. Njoo hapa, njoo hapa, hapa hapa, kaa hapa. Hapo utatafuta feni, hapa kuna baridi kabisa. Sawa jamani. Kwa hiyo faradhu kifaya ala rijali, swala ya jamaa ni faradhi ya kutoshelezana, lakini ni faradhi kwa wanamume almuqimina, wakazi wa eneo husika, sio msafiri. Awe mwanaume na awe mkazi wa hilo eneo, swala ya jamaa kwake inakuwa ni faradhun kifaya. Anasema wa aqalluha, na uchache wa jamaa, yani ili swala iitwe hiyo swala ni swala ya jamaa, kwa uchache iwe imamu, ina imamu wa maamumun, na maamuma mmoja. Yani kukiwa na imamu, kukiwa na mtu anayemfuata maamuma angalau mmoja, swala ya jamaa tayari.
Swala ya jamaa tayari. Sasa kwenye madhhabu ya Imam Shafi, swala ya jamaa ni faradhun kifaya, yaani hii Dar es Salaam yote msikiti mmoja tu kaswali swala ya jamaa basi, wengine wote wakaswali kivyako vyako vyako vyao, inatosha. Lakini Dar es Salaam yote watu wote wasiswali swala ya jamaa, sisi yote tunaingia kwenye makosa, kwa sababu swala ya jamaa shiaru min sha'airillah, swala ya jamaa ni tangao katika matangao ambayo ameweka Allah. Kwa hiyo watu hawatakiwi kuyaacha moja kwa moja. Tofauti na mwanafunzi wake Imamu Ahmad. Imamu Ahmad yeye anaona swala ya jamaa ni faradhun ain, ni faradhi ya kila mmoja mmoja, yani kila mmoja lazima aswali swala ya jamaa, kiasi kwamba kama mtu ataacha swala ya jamaa bila udhuru, wanaona kwamba swala yake haikubaliki. Ukaswali peke yako tu bila udhuru wowote swala ya jamaa, swala yako haikubaliki. Madhehebu ya Imam Maliki wao wanaona kwamba kuswali swala ya jamaa ni sunnatu muakada, ni sunna iliyokokotezwa, ni sunna iliyokokotezwa. Lakini sisi Shafiia tunasema ni fardhun kifaya. Kwa nini? Kwa hadithi nyingi Mtume anasema salatu rajuli man salla fi jama'ati au salatu jamaa tafdhulu salatu alfadhi bi 27 daraja. Swala ya jamaa inakuwa bora kuliko swala ya mtu peke yake kwa daraja 27 riwaya, na riwaya nyingine daraja 25. Sasa kama Mtume amesema swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya mtu mmoja. Sasa kusema swala ya mtu mmoja, maanake swala ya mtu mmoja inakubalika. Ingekuwa swala ya mtu mmoja ikubaliki, kwa nini Mtume amesema ni bora? Sasa kama ikubaliki, ubora unatoka wapi? Kusingekuwa na kulinganisha kama hii ni batili kabisa, yani haifai kabisa swala ya mtu mmoja. Sisi tunaelewa eh. Lakini na wale wanaosema kwamba swala ya faradhi ni wajibu katika madhehebu ya Imamu Ahmad, wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema siku moja, natamani mimi nimwache mtu aadhini pakimiwe, nimwache aswalishe, mimi niondoke na baadhi ya watu wamebeba kuni, tukawachomee majumba wale ambao hawakuja kuswali jamaa. Na Mtume ni Nabii rahma, mpaka anatamani awachomee watu nyumba waungue mle ndani. Maanake hilo jambo si dogo, jambo hilo si dogo. Kwa hiyo kila mmoja kashika mashiko yake lakini madhehebu ya Imam Shafi bado yatakuwa na nguvu, kwa sababu hata masahaba walionekana na swali mmoja mmoja, na hakuna fatwa iliyotoka kwamba mtu atakayeswali peke yake kwamba swala hiyo haikubaliki. Na moja ya dalili nyingine wanaotumia watu wanaosema ni wajibu kuswali swala ya jamaa ni pale Mwenyezi Mungu alipoleta utaratibu wa kuswali watu wakiwa vitani, kwamba lazima waswali kwa jamaa, watu wako vitani wanaswali nao jamaa. Kwa ni moja ya dalili kubwa ambayo Wanaona kwamba swala ya jamaa ni wajibu, lakini madhhabi ya Imam Shafi swala ya jamaa ni faradhun kifaya. Kusema faradhun kifaya maana yake ni chini ya faradhi kidogo, yani faradhi na nguvu, hii inachukua daraja ya pili. Wa aqalluha imamun wa maamum, lakini uchache wa jamaa ni kuwepo imamu na maamuma mmoja. Kisha kuwepo imamu na maamuma mmoja, hiyo inatosha kuwa jamaa. Kwa hiyo hiyo ni hukumu ya swala ya jamaa. Lakini kwa wanaume tu, wanawake swala ya jamaa kwao sio, wanawake wao wanaswali mmoja mmoja. Sin kam shurutuha, sharti za kuswali jamaa ni ngapi? Kam shurutuha, ni ngapi sharti za kusali swala ya jamaa? Shekhe anasema jim sab'atun, anasema sharti saba zikitimia basi swala ya jamaa imetimia. Al-awwal, sharti ya kwanza, an yanwiya al-ma'mumu al-iktidaa bil-imami, anuie maamuma kumfuata imamu, yani uwe na nia ya kumfuata yule imamu anayekuswalisha, anuie kwamba mimi namfuata imamu huyu katika hii swala, unanuia. Anasema hiyo ni sharti ya kwanza. Athani an ya'rifa al-ma'mumu intiqalati al-imami walau biwasita. Anasema ya pili, an ya'rifa al-ma'mum, maamuma awe anajua intiqalati al-imami, vihamo vya imamu. Yani maamuma awe anajua hapa imamu amerukuu, hapa amesujudu, hapa ameitadili, hapa amekaa tahiyatu ya kwanza, hapa amekaa tahiyatu ya pili. An ya'rifa al-ma'mumu intiqalati al-imami, awe anajua maamuma vihamo vya imamu, walau biwasita, walau biwasita, hata ikiwa kujua huko kutakuwa kwa kupitia kwa, sio lazima amuone moja kwa moja imamu, lakini kukiwa kuna wasita, kuna mtu anamjulisha kwamba sasa hivi imamu kaenda kwenye kitendo fulani, huyu maamuma akawa anamuona huyo wasita, inatosha. Sawa? Mfano hapa wakati mwingine inatokea kuna kukatika umeme, watu wa nyuma wasikii sauti ya imamu, kunakuwa na mtu katikati hapo anakuwa ni wasita, anawafikishia sauti nyuma kwamba sasa hivi imamu kaenda sehemu fulani. Ndio wasita unaozungumzwa. Lakini leo wasita inaweza kuwa sio mtu tu, hata huu msikiti wetu juu tumefunga TV, wale wa kule juu wakawa wanamuona imamu anavyoswalisha hapa chini, wanamuona sasa hivi anarukuu nao wanarukuu, sasa hivi anasujudu nao wanasujudu. Madhali wako kwenye jengo moja na imamu wao ni huyo huyo mmoja, dhaka wasitwa. Sawa, wewe unamfuata imamu kupitia wasita wa TV.
Ni tofauti kwamba imamu yuko Maka, wewe unamuona kwenye TV live nyumbani kwako, unasema mimi nataka kumfuata yule. Hamko kwenye jengo moja, hamko kwenye mji mmoja, hamko kwenye msikiti mmoja, huwezi kumfuata. Sawa? Au imamu anaswalisha huko Kariakoo, wewe uko huku Temeke, madhali unamuona live, haiwezekani. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo hata tukisema wasita, maanake wasita ambao uko kwenye hiyo swala yenyewe na nyinyi mko kwenye hilo jengo lenyewe. Kwa hiyo hilo ni sharti la tatu, ayarifa almaamumu, awe anajua maamuma intikalati imam, vihamo vya imamu, walau biwasita, hata kama ni kwa kupitia kitu fulani kinamjulisha au mtu anajulisha walioko nyuma. Athalithu, sharti la tatu, alla yataqaddama almaamumu ala alimami fi lmakani, alla yataqaddama almaamumu, asimtangulie imam maamuma asimtangulie ala alimami, kumtangulie imamu wake, fil makani, sehemu hiyo wanayoswali. Yani imamu akawa nyuma, wewe ukawa mbele. Isitokee ukamtangulia imamu katika sehemu, yani hapo mliposimama, maamuma anatakiwa awe nyuma na imamu awe mbele. Kwa hiyo ni sharti la kumfuata, ni sharti la kuswali swala ya jamaa. Maamuma asimtangulie imamu sehemu waliosimama, isipokuwa kwa dharura, isipokuwa kwa dharura, dharura ambayo itakayopelekea imamu kumtangulia, kama ilivyo katika madhehebu ya Imamu Malik. Kwa mfano kama vile siku za Idi, unakuta watu wamejaa mpaka kule mbele, imamu yuko hapa hapa nilipo mimi, lakini watu ni wengi, wamejaa msikiti, wamejaa barabara, mpaka wamesimama huku mbele kibla. Sasa hiyo ni dharura. Kukiwa na dharura ya namna hiyo hakuna tatizo, lakini hakuna dharura wewe ukaamua tu kwamba umtangulie imamu, swala yako hiyo sio swala ya jamaa, utakuwa unaswali peke yako. Utakuwa unaswali peke yako. Arabiu, sharti la nne, ayaqruba minhu fi ghairi masjidi, amkaribie imamu ikiwa anaswali nje ya msikiti. Amkaribie nani? Imamu. Ikiwa anaswali nje ya msikiti, amkaribie imamu. Lakini kama wanaswali ndani ya msikiti, imamu yuko hapa, maamuma akasimama kule nyuma, lakini kanuia kumfuata huyu imamu, swala yake ni sawa jamaa, madhali wamo ndani ya msikiti mmoja. Si tumeelewana? Haijalishi hapa kati kuna watu au hakuna, lakini madhali imamu yumo, unamuona, na wewe umesimama kule nyuma, na hapa wewe unamuona na unajua hapa anahama kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine, swala yako ya jamaa imeswihi. Swala yako ya jamaa imeswihi. Kwa hiyo arabi, sharti la nne, ayakruba minhu, amkaribie imamu fi ghairi almasjidi, ikiwa anaswali nje ya ikiwa anaswali nje ya msikiti, amkaribie imamu, asikae mbali na imamu kiasi kwamba hata watu wakiwaona wanasema hawa watu kila mtu anaswali peke yake.
Alkhamisu, ya tano, an la yahulu bainahuma hailun, kusiwe na kizuizi kati ya imamu na maamuma, kusiwe na kizuizi kati ya imamu na maamuma. Sawa? Imamu yuko chumba hicho huko, we maamuma uko hapa, hicho ni kizuizi. Na kizuizi ni kile ambacho kinakufanya ima usimuone au usimsikie, vyote vinaweza kuwa vizuizi. Lakini kama humuoni lakini unamsikia, wewe bado ni maamuma wake. Sawa? Kwa mfano siku ya Ijumaa watu wanaweza kaswali nje ya msikiti, imamu hamuoni lakini wanamsikia biwasitati mukabbiru sauti, wanamsikia kwa kupitia kipaza sauti. Hii ni wasita, hii kipaza sauti ni wasita, inakufikishia habari kwamba hapa imamu yuko sehemu fulani. Sisi tumeelewana? Alkhamisu alla yahul bainahuma hailun, kusiwe na kizuizi kati ya imamu na maamuma. Sasa hapa hatutaki kwenda sana, maanake tutapotea. Tubaki kwanza hapa, tutakuja kujua vizuizi huko mbele tunapokuja. Acha vichwa vikae vizuri kwanza. Asadisu, sharti la sita, ayutabi almaamumu imamahu, maamuma hakikishe anamfuata kwa ukamilifu imamu wake. Ayutabi almaamumu imamahu, maamuma hakikishe anamfuata vizuri imamu wake, ni sharti hilo. Asabiu, sharti la saba ambalo ndio la mwisho, alla yaqtadia biman talzamuhu al-i'ada, alla yaqtadia biman talzamuhu al-i'ada, asimfuate mtu ambaye mtu huyo inamlazimu kurudia swala. Asimfuate mtu ambaye mtu huyo itamlazimu huyo mtu kurudia swala. Yaani anamfuata imamu ambaye itamlazimu baadaye airudie hiyo swala yake. Sawa? Maana yake asimfuate imamu ambaye ima alimuona kabisa imamu na yakini kabisa kwamba imamu huyu hana udhu. Si tumeelewana? Imamu huyu hana udhu. Mathalan alikuwa naye akamwona imamu kaenda choo, sawa, hakutawadha na yeye yuko naye, pamekimia, ule imamu anaswalisha. Sasa huyu hawezi kumfuata kwa sababu anaitakidi kwamba hana nini, hana swala, na itamlazimu airudie hiyo swala. An la yaqtadiya biman talzamuhu al-i'ada, maamuma asimfuate mtu ambaye anajua wazi kwamba itamlazimu huyo mtu anayemfuata kuirudia swala, asimfuate. Sawa? Au man lahu lahnu fi surati al-Fatiha, mtu ambaye imamu ambaye ana makosa alqadihu almughayyiru lilmaana fi surati al-Fatiha, imamu ambaye akisoma surati al-Fatiha anabadilisha maana ya ile sura, hawezi kumfuata. Yaani wewe mwenyewe unajua kabisa huyu imamu anavyosoma sura al-Fatiha haipatii sehemu ya shada, haweki shada, isipokuwa na shada anaweka shada. Na wewe unayakini kabisa kwamba imamu huyu ndivyo anavyosoma hivi, huwezi kumfuata. Hatusemi ulete vurugu msikitini. Wewe unaijua kwamba huyu anakosea, wewe usimfuate. Waache wamfuate watu wenye mustawa na yeye, ambao kisomo chao na chake daraja yake ni moja. Hawa watamfuata kwa sababu daraja yao moja, hawezi kukimbia. Lakini mtu tunajua kabisa wewe ni mjuzi kuliko yeye, lakini yeye anavunja hiyo Qur'ani yenyewe kiasi kwamba anabadilisha maana. Huyu huwezi kumfuata, sawa? Lakini kama mtu atasema alhamdulillahi rabbul alamin badala ya kusema rabbil alamin, hii haibadilishi maana, ni shikile tu. Rabbu, rabbi, rabba, maana ni moja. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo sharti gumu hili, sharti la saba, an la yaqtadiya biman talzamuhu al-i'ada, asimfuate mtu ambaye itamlazimu hiyo swala kufanya nini? Kuirudia, asimfuate. Hii ni swala bwana. Hata kwenye gari wewe huwezi ukapanda gari ambayo unajua kabisa huyu jamaa hajui kuendesha huyu. Anakwambia panda twende. So anaenda kukutoa roho. Anaenda kukutoa roho. Au unapanda boda boda ya mtu unajua kabisa huyu kajifundisha jana, anataka kupitisha kwenye maroli, kwenye magari. Wewe utakuwa mjinga sasa. Sasa haya ni mambo ya dunia. Swala stelingi wake lazima awe makini. Lazima awe makini. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni sharti za swala ya jamaa. Salatul musafir, swala ya msafiri. Swala ya msafiri. Sin kaifa yusalli almusafiru, anaswalije mtu aliyoko safarini? Kaifa yusalli almusafir, anaswali vipi mtu aliyoko safarini? Jawabu anasema yajuzu lilmusafir, anaruhusiwa mtu msafiri kasru salati dhuhuri, kupunguza swala ya dhuhuri, wal asr, na swala ya alasiri, wal isha, na swala ya isha, rakataini. Hizo swala zote tatu akazipunguza akaziswali rakaa mbili badala ya kuziswali rakaa nne. Wayajuzu lahu an yajmaa dhuhra ma'a al-asr, na vile vile anaruhusiwa kuzichanganya adhuhuri na alasiri, baada ya kuwa kisha zipunguza na vile vile akazichanganya. Ana ruhusa ya mambo yote mawili. Kwanza kupunguza adhuhuri, alasiri na isha, akaziswali rakaa mbili mbili. Hii ruhusa ya kwanza. Ruhusa ya pili, wayajuzu lahu an yajmaa dhuhra maa al-asr, kuzikusanya na kuziswali kwa pamoja adhuhuri na alasiri.
Wal maghriba ma'al isha, na kuziswali kwa pamoja magharibi pamoja na isha, fi waqtin wahidin, katika wakati mmoja, yani katika wakati wa swala moja. Takdiman, ima kutanguliza au taakhiran, au kuchelewesha. Ima takdiman, ima atangulize. Kutanguliza ni nini? Kutanguliza ni kufanyaje? Ni kuswali swala ya alasiri wakati wa adhuhuri. Yaani adhuhuri imeingia, ukaichukua alasiri ukaitoa kule kwenye wakati wake wa alasiri, ukaja ukaiswali katika wakati wa adhuhuri. Sasa alasiri hapa umeitanguliza, ndio maana imeitwa jamu takdim. Umezichanganya swala zote mbili, lakini umeitoa alasiri kwenye wakati wake, umeivuta ukaileta kwenye wakati wa dhuhuri. Sasa hii inaitwa jamu takdim. Au taakhiran, au kaichelewesha. Kuichelewesha ni kuichukua adhuhuri ukaacha kuiswali kwenye wakati wake wa adhuhuri, ukaipeleka ukaenda kuiswali kwenye wakati wa alasiri. Hii inaitwa jamu taakhir. Yaani wewe adhuhuri imepita, hukuswali hiyo adhuhuri yenyewe, lakini ulipokuja wakati wa alasiri ukaswali alasiri, ukaswali na adhuhuri. Sasa hii inaitwa jamu taakhir. Kwa sababu gani imeitwa jamu ya kuchelewesha? Kwa sababu umeichelewesha adhuhuri, umeitoa kwenye muda wake, umeenda kuswali pamoja na alasiri. Na ni hivyo hivyo unaruhusiwa msafiri magharibi na isha. Ima isha uilete kwenye wakati wa magharibi, uswali magharibi rakaa tatu, ukitoa salamu unanyanyuka wakati huo wa magharibi unaswali na isha rakaa mbili, umemaliza. We swala itakayokuhusu tena alfajiri. Au hii inaitwa jamu takdim, manake umeitanguliza isha kabla ya wakati wake. Au ukaswali magharibi wakati wa isha, wakati wa magharibi umefika, wewe hukuswali, ukaichelewesha magharibi, ukaja ukaiswali wakati wa isha pamoja na swala ya isha. Kwa hiyo zote hizo zinaruhusiwa kwa mtu msafiri. Si ma niyatu salati musafir, atanuia nini mtu anayeswali swala ya kusafiri? Yaani msafiri atanuiaje wakati anaswali hizi swala? Jimu anasema jawabu hiya, akitaka kunuia afanye hivi: usalli faradha dhuhuri, naswali faradhi ya dhuhuri rakataini, rakaa mbili, jamaa takdimi. Sawa, iwe ni jamu takdimi, manake wakati wa dhuhuri usali na alasiri, unuie hivyo, au taakhiri, au swali jamu taakhiri kwa mtu ambaye aliacha kuswali ya dhuhuri akaivuta dhuhuri akaipeleka kwenye alasiri, kasran, kwa kupunguza, lillahi taala, Allahu akbar. Haya maelezo tulishayasoma toka huko nyuma kwamba kuzungumza Au kuleta nia kwa sauti sio maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isipokuwa haya aliyosema shekhe yanatakiwa yawe moyoni, yani ndio huo umeazimia, huo umeazimia kwamba mimi nimesimama na swali ya dhuhuri rakaa mbili na nitaswali alasiri rakaa mbili. Hii sasa inakuwa jamu takdim. Au usubiri wakati wa alasiri uazimie kwamba hii ya dhuhuri mimi sitoiswali, nitaiswali pamoja na alasiri. Kwa hiyo ikija alasiri unaswali kwa kunuia dhuhuri rakaa mbili na alasiri rakaa mbili. Haya mambo yapite kwenye moyo wako na moyo uazimie kufanya hivi. Ametueleza sana Al-Allama Sheikh Ahmad Hassan Al-Muallim maswala ya nia. Nia tutaweka sauti pale alipoweka sauti Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutanuia kwa siri pale aliponuia kwa siri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio mwongozo bora. Kwa hiyo utapitisha haya maneno moyoni, usalli faradha dhuhuri rakataini, sawa. Jamaa takdima, yani uwe unajua kwamba mimi naswali kwa kutanguliza. Ukisema naswali kwa kutanguliza, maana yake alasiri utaileta wakati wa dhuhuri. Ukisema naswali kwa kuchelewesha, maana yake adhuhuri utaiswali wakati wa alasiri, na magharibi naisha hivyo hivyo. Ukisema unaswali kwa kutanguliza, isha utaiswali wakati wa magharibi. Ukisema naswali kwa kuchelewesha, wakati wa magharibi ukifika hautoswali, utasubiri isha ingie. Magharibi utaswali pamoja na salatu isha. Kwa hiyo hivyo ndivyo atakavyoswali msafiri. Lakini hii ni ruhusa. Msafiri akiamua kwamba mimi kila swala nitaiswali kwa wakati wake na rakaa zake zote nne, ni sawa. Hii huku ni ruhusa. Hii huku ni nini? Ni ruhusa. Sisi tunaelewa? Wallahu yuhibbu an tuta rukhasahu, na Mwenyezi Mungu anapenda ruhusa zake zitumike. Sawa, ukiswali raka nne hakuna tatizo, lakini Mwenyezi Mungu anapenda akitoa ruhusa, ile ruhusa ifanye nini? Itumike. Maana maswahaba alimuuliza Mtume, Mtume tunakusanya swala tunapunguza, tunajua tulikuwa kwenye hofu, kwenye vita, kwenye nini, lakini sasa hivi tuko kwenye amani. Mtume akawaambia hii ya sadaka, tasaddaqa Allahu alaikum, hiyo ni sadaka ambayo Mwenyezi Mungu amekupeni, na Mwenyezi Mungu anapenda zile ruhusa mlizopewa mzitumie. Kwa hiyo lililo bora mtu msafiri ni kupunguza na kujumuisha swala. Hili ndio jambo bora. Sio jambo bora kwa msafiri kuswali swala kamili. Akiswala swala kamili, swala yake ni sahihi na imetimia, lakini atakuwa ameacha kipengele cha ile ruhusa ambayo amepewa.